Nafahamu kijiji chetu tayari kina huduma ya umeme, lakini nafikiri kuna watu bado hawajavuta umeme, sio hivyo jamani? Wengi eti eh? Aha. Sawa, sasa naomba niende moja kwa moja kwenye elimu yetu. Nafahamu wote tunajua kwamba huu mradi uliopo kwenye kijiji chetu uliletwa na REA, si ndio hivyo jamani eh? Sasa kwenye miradi hii ya REA huwa tunakuwa tuna wahusika watatu wanaohusika katika miradi hii ya REA. Mhusika wa kwanza ni REA mwenyewe, ambaye REA amepewa jukumu na serikali la kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vinafikiwa na huduma ya nini jamani? Ya umeme. Lakini mhusika wa pili tunaye mtu anaitwa mkandarasi mkubwa. Huyu mkandarasi mkubwa ndiye anayepewa jukumu na REA, anapewa mkataba na REA kwamba bwana, sisi tunatakiwa kufikisha umeme vijiji vyote vya Tanzania, lakini sasa wewe utatusaidia kuupeleka huu umeme wapi? Vijijini. Kwa huyu mkandarasi mkubwa ndo huyu aliyekuja akachimba mashimo, akasimamisha nguzo, akavuta nyaya, akaweka na transformer. Sawa jamani eh? Huyu anaitwa mkandarasi mkubwa ambaye yeye kazi yake amepewa na REA. Amepewa mkataba na nani jamani? Na REA. Ninaposema amepewa mkataba na REA namaanisha kwamba alipokuja kufanya kazi huku tayari alikuwa ana fungu la pesa ambalo linamuongoza kwamba katika kijiji fulani mgao wake wa pesa ni huu hapa, nguzo zinazotakiwa kwenda kwenye hiki kijiji idadi yake ni hii hapa, na ramani ya hiki kijiji ni hii hapa. Kwa hiyo yule bwana alipokuja kufanya kazi huku tayari alikuwa na ramani na pesa na idadi ya kila kitu ambacho anatakiwa kukifanya katika kijiji hiki. Nasema hivyo kwa sababu inaweza katokea kwa bahati mbaya au wewe ukaona labda nguzo imeishia kule alafu kwako ni mbali, si ndio eh? Mtu mwingine kwa ule uhitaji na pasipo kujua utaratibu ukoje akaanza kumfuata yule bwana mkandarasi, bwana mkandarasi, na mimi naomba unisogezee nifikishie umeme nyumbani kwangu. Hiyo haiko sawa, kwa sababu yule bwana tayari ana ramani inayomuongoza na ana bajeti ya pesa ambayo amepewa kuitumia katika kijiji husika. Kwa hiyo kwa maneno mengine hawezi akaongeza nguzo yeye kwa maamuzi yake, au hawezi akakuongezea sijui njia nyingine ya umeme ili wewe ufikiwe, kwa sababu tayari ana muongozo ambao unamuongoza na mkataba wa kazi. Nimeeleweka vizuri hapo jamani eh? Lakini muhusika wa tatu tunaye TANESCO. Katika miradi hii TANESCO ni msimamizi mkuu wa miradi. TANESCO ipo kuhakikisha kwamba kile kilichotolewa na serikali ndio kilichofikishwa katika kijiji husika. Ni kweli ndio hizo hizo zilizowekwa kwenye hiki kijiji au zimeongezeka? Na kama zimeongezeka, zimeongezekaje? Kwa maneno mengine, TANESCO ipo kuhakikisha kwamba kile kilichotolewa na serikali ndicho kinachofanywa na mkandarasi katika kijiji husika. Lakini pia kazi nyingine ya TANESCO katika miradi hii ni hii tunayoifanya sasa hivi. Tunakuja hapa kuongea na wewe mwananchi, kukueleza nini kinaendelea na kukusikiliza. Kama una changamoto yoyote, tutaibeba na tunaenda kuifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitoe utaratibu sisi walishiwa huduma ya umeme. Sasa naomba niende moja kwa moja kwenye utaratibu. Kitu cha kwanza kwenye miradi hii, kwa wale ambao wanatakiwa kuvuta umeme, wanatakiwa kuhakikisha kwamba uko ndani ya mita 30 kutokea kwenye nguzo mpaka kwenye nyumba yako. Nikisema mita 30 kwa haraka haraka tunaweza tukasema ni sawa sawa na hatua 30 kutokea kwenye zile nguzo ndogo. Kwa hiyo unaweza ukahesabu hatua 30 kutokea kwenye nguzo ndogo ilipoishia. Kwa mfano, kakaangu hapa yeye ni nyumba, mimi ni nguzo, si ndio eh? Ni mfano huu unatolea. Anaweza akahesabu kuanzia hapa niliposimama mimi mpaka pale kwake. Ni hatua ngapi? Hatua ya kwanza, ya tano, ya 15 amefika kwenye nyumba yake. Ina maana yuko ndani ya nini? Ya mradi. Sawa jamani eh? Hatua ya 15, ya 20 amefika kwenye nyumba yake, yuko ndani ya mradi. Mpaka hatua ya 30. Ikishaanza hatua ya 35, ya 40, ya 45, ya 50, ya 60, ina maana yuko nje ya mradi. Nikisema yuko ndani ya mradi na nje ya mradi, namaanisha kwamba ndani ya mradi utawashiwa umeme katika hiki kipindi cha nini? Cha mradi. Lakini kama uko nje ya mradi zaidi ya zile mita 30, hauwezi ukaunganishiwa umeme ndani ya hiki kipindi cha nini? Cha mradi. Ni lazima usubiri kwanza mradi uishe, halafu utaomba umeme kwa taratibu za KITANESCO na huduma itafanya nini? Itakufikia. Kwa hiyo ukishajihakikishia kwamba uko ndani ya zile mita 30, kinachofuata, hatua inayofuata ni kufanya wiring au kutandaza nyaya kwenye nyumba yako.
Sawa jamani, eh? Na hii wiring sasa haifanyiki na mtu yeyote tu, kwamba unamfahamu mtoto wa Mwanashija alisomaga form 4 akamaliza, anajua kushika ule waya mwekundu na mweusi akiziunganisha umeme unawaka. Au sijui mtoto wa nani alisoma VETA tu unamfahamu ana kautaalamu utaalamu ka umeme, basi unamuita bwana njoo nifanyie wiring kwenye nyumba yangu. Hapana. Wiring hizi zinatakiwa kufanyika na mafundi maalum ambao wanatambulika na EWURA na TANESCO inawatambua pia. Na tunasisitiza kutumia mafundi hawa kwa sababu tunaamini kwamba hawa mafundi wana elimu ya kutosha na ubora wa kutosha unaowawezesha wao kufanya kazi ambayo itakuwa ndani ya viwango. Kwa mfano, huwa kuna ajali za moto zinatokea, si huwa tunasikia jamani, imetokea ajali ya moto, nyumba imeungua. Kwa haraka haraka ikitokea ajali kama hiyo, wewe kama mwananchi utaenda wapi? Si lazima utakuja kwetu TANESCO jamani, kwamba TANESCO, mimi imetokea itilafu, nyumba yangu imeungua, nimeunguza TV, nimeunguza redio, nimeunguza taa. Utatudanganya hata kama ulikuwa hauna, tuambia nimeunguza na friji kubwa, si ndio eh? Ili mradi tu uweze kulipwa fidia. Lakini sasa inapotokea ajali kama hiyo, TANESCO haiwezi kukulipa moja kwa moja, ni lazima tuje huku tuangalie, je, chanzo cha huo moto ni kweli ni umeme wetu TANESCO au kuna chanzo kingine cha nini cha hiyo ajali ya moto iliyosababisha nyumba yako ikaungua. Kwa hiyo TANESCO itakuja. Na ikumbuke kwamba ninapozungumza haya, ninapokuambia kwamba utumie mkandarasi, ina maana TANESCO sisi mipaka yetu ya kazi haituruhusu kuingia ndani kwako wewe. Sisi tutakuletea nguzo, si ndio? Tutaleta nyaya, tutaleta mita. Kazi yetu hata tunapokuja kukagua inaishia pale kwenye nini? Kwenye mita. Ndani kwako anayeruhusiwa kufanya kazi ni huyu mkandarasi mdogo au mafundi wiring hawa ambao wanatambulika na nani? Na EWURA. Kwa hiyo TANESCO ikija huku ikakagua nguzo ziko salama, nyaya ziko salama, mita yetu pale iko salama, ina maana moja kwa moja miundombinu yetu ya umeme iko nini? Salama. Na kama iko salama, ina maana sio yenyewe iliyosababisha hiyo ajali ya moto ndani kwako. Ina maana shida iko wapi? Ndani kwako. Kama shida iko ndani kwako, utaangalia ehe, shida imesababishwa na nini? Labda ni wiring haiko sawa. Utakuuliza ehe, mwenzetu ulitumia fundi wiring gani huyo? Tatuambia mtoto wa mwana Masanja kaga henaho. Henaho lolo wabeja sana. Mtafute huyo huyo. TANESCO haitaweza kukulipa chochote kwa sababu tayari tumekuambia kwamba tumia mafundi wanaotambulika na wenye ubora. Tunaamini kwamba hawa mafundi kwa elimu yao na vile vyetu walivyopewa na EWURA, wanaaminiwa kwamba kazi zao zitakuwa ni zenye ubora ambazo haziwezi kusababisha ajali kwa urahisi. Sawa jamani, eh? Kwa tutumie mafundi wiring wanaotambulika na EWURA. Mwingine ataniuliza sasa hawa mafundi ninawatoa wapi? Si ndio? Hawa mafundi wanapatikana kwenye mtandao wetu wa Niconnect, baadaye nitaelezea jinsi ya kuwapata. Lakini pia orodha yao tutatoa kwa viongozi. Kama mtu unahitaji pale utaenda kwa kiongozi wako na wako wengi. Sawa jamani, eh? Ukishachagua fundi anakuja sasa kuangalia nyumba yako. Bwana, mimi nahitaji kufanya wiring, nyumba yangu hii hapa. Utanifanyia kwa shilingi ngapi? Na bei ya kufanya wiring ni maelewano kati yako wewe na nani? Na fundi. Ule mkataba unaingia wewe na fundi, na unapoingia mkataba wewe na fundi, kumbuka kwamba wewe ndio bosi. Kwa hiyo usimwache yule fundi akakupelekesha sana. Wewe ndio nani? Ndio bosi. Mwambie bwana, nyumba yangu hii hapa, nahitaji kuweka taa mbili, sebleni mbili, labda sebleni moja chumbani moja, si ndio eh? Nje nataka niweke taa tatu. Unanifanyia shilingi ngapi? Fundi atakwanza atakwambia labda mimi nakufanyia 150,000. Na unaona 150,000 mbona nyingi sana, si ndio eh? Hayuko peke yake, asikulazimishe, tafuta fundi mwingine aje na yeye aangalie, bwana, mimi nyumba yangu hii hapa, nahitaji vitu 1 2 3, gharama yako ni shilingi ngapi? Wa pili atakwambia labda gharama yangu mimi ni shilingi 200,000. Utalinganisha na yule wa kwanza, unaona mbona bado, si ndio eh? Tafuta na mwingine wa tatu aje na yeye aangalie, na watatu atakuja atakwambia labda mimi 100,000 au 250,000. Kutokea sasa hapo, na wanapokuja kila mmoja mwambie naomba uniorodheshe vile vitu vinavyofanya nini, vinavyohitajika. Kwa hiyo utalinganisha, huyu wa kwanza kaniambia hivi, wa pili kaniambia hivi, wa tatu kaniambia hivi. Kulingana na mfuko wangu sasa ninaenda na yupi kati ya hawa. Au njia nyingine anaweza kukuorodheshea vile vitu, na anapokuorodheshea ukamdadisi zaidi kampuni gani ni bora zaidi ya vile vifaa, ili usinunue vifaa ambavyo ni feki vikakuletea ajali za moto kwenye nyumba yako.
Akakuorodheshea vile vifaa na kampuni gani ni bora, ukabeba ile orodha, ukaenda nayo kwenye maduka ya vifaa vya umeme, ukamwambia bwana, mimi nahitaji vifaa hivi hapa, si ndio eh? Ukamnunua mwenyewe vile vifaa, ukarudi navyo hapa. Ukamuita tena, haya fundi, vifaa ulivyoniorodheshea hivi hapa, gharama yako ya ufundi sasa ni shilingi ngapi? Si ndio eh? Atakwambia sasa kwa sababu umeshanunua vifaa na gharama kubwa ilikuwa vifaa, mimi gharama yangu ya ufundi labda ni 20,000 tu au 30 au 50 au 70, si ndio eh? Kulingana na mnavyoelewana. Ukiona huyo hamjaelewana, muite na mwingine, mwambie bwana, nimeshanunua vifaa, gharama yako ya ufundi ni shilingi ngapi? Atakwambia mimi labda 40,000. Kwa hiyo kutokea pale utaamua sasa ufanye kazi na nani. Atakuja atakufanyia wiring yako vizuri, atakamilisha, utamlipa pesa yake. Na angalizo, mafundi hao wanapokuja mara nyingine wao pia ni wanadamu, wanakuwa na shida zao, si ndio eh? Tusiwe wepesi kuwapa pesa yote kwa mara moja. Unaweza ukampa pesa yote alafu kesho yake ndo mmekubaliana aje afanye kazi, kesho yake asubuhi anakuambia bwana, nimefiwa na mke wangu au na mtoto wangu, sitaweza kufika. Ndo inakuwa kusumbuana, simu simu, leo kesho, kesho kutwa haji, utamfanyaje? Lakini kama umempa pesa kiasi, si ndio eh? Amekwambia labda mimi pesa yangu ya ufundi ni shilingi 100,000, mpe 50,000 kwanza, si ndio? Fanya kazi yangu, ukimaliza kufanya kazi yangu umekamilisha, nitamalizia pesa iliyo salia. Afanye kazi uone kweli taa zilizowekwa ni hizi hapa tulizokubaliana, switch alizoweka hizi hapa unaziona, kazi imekamilika, ni safi, kila kitu kipo, main switch, sijui circuit breaker, vyote vipo. Malizana naye pesa yake. Baada ya kumaliza hapo, hatua inayofuata sasa ni kuomba huduma ya umeme. Na sasa hivi TANESCO tumeendelea kuboresha huduma zetu za nini? Za umeme. Hakuna gharama yoyote kwenye maombi ya nini? Ya umeme. Na maombi haya ya umeme sasa hivi unaweza ukaomba hata hapa hapa ulipokaa ukaomba nini? Umeme. Sio lazima ufike ofisi za TANESCO. Hapa hapa unaomba nini? Umeme. Kwenye hivi vipeperushi tulivyowagawia vinatoa maelekezo na hatua zote zinazotakiwa kufuata wakati unaomba huduma ya nini? Ya umeme. Lakini pia unapoomba umeme sasa hivi ni lazima uwe na kitambulisho cha NIDA au namba ya nini? Ya NIDA ili uweze kuomba huduma ya umeme. Kama hauna namba ya NIDA unaweza ukatumia labda ya mke wako au ya mwanao au ya mumeo. Lakini kumbuka unapotumia namba ya yule unayetumia namba yake, jina litakapokuja kwenye mita litasomeka jina la yule ambaye umetumia namba yake ya nini? Ya NIDA. Kwa hiyo kama mimi nimetumia kitambulisho cha NIDA cha mume wangu au cha mtoto wangu kuandikisha maombi ya umeme, mita itakapokuja itasoma, haitasoma jina langu kwamba mimi ndo mmiliki wa ile mita. Itasoma jina la yule mtoto wangu niliyemwandikisha au jina la mume wangu. Mmeelewa vizuri hapo jamani? Kwa hiyo unaomba umeme, hatua ya kuna njia tatu za maombi ya umeme. Njia ya kwanza unatumia simu ya aina yoyote ile, kiswaswadu au simu nyingine yoyote. Lakini njia ya pili ni simu janja, smartphone zile tunazo download sijui WhatsApp, Facebook. Sawa jamani? Na njia ya tatu ni maombi kwa njia ya mtandao, au unaweza ukafika ofisi za TANESCO wakakusaidia kufanya maombi ya huduma ya nini? Ya umeme endapo uko jirani, lakini sio lazima. Kwa njia ya kwanza ambayo ni ya kiswaswadu, simu ya kawaida, simu yoyote, unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Utachagua pale namba 4 ambayo ni nishati. Chagua namba 4 na nishati, utakuja uchagua tena namba 4 ambayo ni TANESCO. Chagua namba 4 TANESCO, utakuja uchagua tena namba 1 ambayo ni ombi jipya la nini? La umeme. Ukifika pale kwenye ombi jipya la umeme itakuomba baadhi ya taarifa, mojawapo ikiwa ni hicho kitambulisho chako cha NIDA, namba ya kitambulisho cha NIDA, lakini pia kuna sehemu ya kujaza namba yako ya simu. Pale kwenye namba yako ya simu hakikisha unajaza namba ya simu ambayo inapatikana muda wote, ili mafundi wakikupigia au tunapokutumia ujumbe uupate. Usije ukatumiwa message alafu usifanye nini? Usione, kwa sababu namba haipatikani. Kwa baada ya hapo ukishakamilisha kuomba, ujumbe utarudi kwenye simu yako kwamba ombi lako limepokelewa wapi? TANESCO. Mafundi wetu au watu wetu, wahudumu wetu wa TANESCO watakupigia simu ili kukamilisha baadhi ya taarifa ambazo zinahitajika. Wakishakamilisha zile taarifa, ujumbe utarudi tena kwenye simu yako kwamba bwana fulani fulani, ombi lako limepokelewa TANESCO, namba yako ya ombi ni 1 2 3. Wewe utachukua ile namba ya ombi ambayo umetumia kwenye ile message. Mnanielewa vizuri lakini? Au naenda haraka sana ndugu zangu?
Mnanielewa eh? Kwa ile namba ya ombi lako utaichukua, unampa yule fundi aliyekufanyia wiring. Sawa? Ukimpatia yule fundi aliyekufanyia wiring, yeye ataichukua ile namba na yeye ataitumia ile namba kuingia kwenye mfumo wa TANESCO. Yeye anafahamu nini anachotakiwa kukifanya. Atajaza pale taarifa zako kulingana na alivyokufanyia nini? Wiring. Atajaza, bwana huyu bwana nimemwekea taa mbili kitu fulani, kwa hiyo umeme anayohitaji kutumia ni kiasi fulani. Akikamilisha kujaza taarifa zake na yeye atawasilisha TANESCO. Akiwasilisha TANESCO, wewe utapokea tena ujumbe unaokuambia bwana, mkandarasi wako amewasilisha taarifa zako wapi? TANESCO. Hatua itakayofuata baada ya hapo, akishakamilisha mkandarasi, mafundi wetu watakupigia simu ili kuja kukupimia au kufanya survey. Sasa tunaelewana vizuri mpaka hapo eh? Na fundi anapokuja kukufanyia survey, jamani, hautakiwi kumlipa chochote. Huduma ya survey ni bure, hakuna gharama yoyote katika upimaji. Survey anapokuja anakuja kuhakikisha umbali kutokea kwenye nguzo yako mpaka kwenye nyumba yako. Je, ni ndani ya zile mita 30 au mita zingine zimeongezeka za ziada? Si ndio eh? Kwa survey atakuja, atapima. Akimaliza kupima atarudi ofisini. Akirudi ofisini atakamilisha kule taratibu zake. Akishakamilisha taratibu zake utapokea sasa ujumbe kwenye simu yako tena kwamba bwana fulani fulani, gharama yako ya kulipia huduma ya umeme ni kiasi fulani, lipia shilingi kadhaa kwenye control number 99 10 32 na namba nyingine huko zitaendelea. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Lakini njia ya pili kwa hizi simu janja ambayo una download application yetu inayoitwa ni Connect. Ukidownload ni Connect huko utajaza taarifa zako, ukiingiza tu namba ya NIDA baadhi ya taarifa zitakuja zinatokea zenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo utakamilisha zile taarifa ambazo zinakuwa zimesalia kama namba ya simu, eneo ulilopo, ili kusaidia mafundi wanapokutafuta wajue wanaelekea wapi. Ukishawasilisha taarifa TANESCO, taratibu zitakuwa ni zile zile kama nilizoelezea. Utampa namba yako mkandarasi, mkandarasi ataifanyia kazi, watakuja wapimaji, watakupimia, wakimaliza kupima watarudi ofisini, watakamilisha taarifa zako na utapokea ujumbe wenye namba yako ya nini? Ya malipo. Kwa kutokea hapo unaweza ukaona wewe kama mwananchi sehemu ambayo unatakiwa kutoa pesa kwenye mlolongo wote wa unapoomba huduma ya umeme ni sehemu ngapi jamani? Mbili. Sehemu ya kwanza unapotoa pesa ni kwa mkandarasi ambaye nimesema wewe unaelewana na nani? Na mkandarasi, kwa sababu hakuna bei rasmi. Na hakuna bei rasmi kwa sababu nyumba zetu zinatofautiana na mahitaji yanafanya nini? Yanatofautiana. Mwenye chumba kimoja na sabule hauwezi ukalinganisha gharama yake na mtu ambaye ana ghorofa au mwenye vyumba vitano. Si ndio hivyo jamani? Ndio maana hatuna gharama rasmi kwenye kufanya wiring. Lakini sehemu ya pili ambayo utatoa pesa ni kwenye control namba yako ambayo utapewa na nani? Na TANESCO. Hakuna mtu mwingine unatakiwa kumpatia pesa mkononi kwa ajili ya kupata huduma ya umeme. Hapana, utaratibu uko hivyo. Utalipana na fundi wako aliyekufanyia wiring. Baada ya hapo pesa inayokuja TANESCO inaingia serikalini kwa mfumo wa control number. Kwa asije fundi akakwambia bwana, naomba 40,000, naomba 50,000 nikakusaidia kuleta mita ya umeme, anakuibia. Tumeelewana vizuri hapo jamani? Au mwingine kama nilivyosema awali, unaona nguzo ziko kule. Jamani, sasa na mimi naanza kupataje hapa umeme? Fundi anakuambia naomba shilingi 100,000 au shilingi 200,000 niende nikakusaidia kusogeza nguzo ya umeme. Kama nilivyosema, mafundi wanapokuja tayari wana ramani zinazoongoza. Wewe ukimpatia hiyo pesa sijui shilingi 100,000 200,000 akusaidia kusogeza nguzo ya umeme, anaweza akufanyia ile kiini macho, anasema akaleta ile nguzo mpaka pale, si ndio eh? Au akaisimamisha kabisa. Lakini kumbuka nilisema TANESCO wapo ambao ni wasimamizi na wakaguzi wa hii miradi. Akija TANESCO akakagua, labda tumesema nguzo awamu hii tulizoleta katika kijiji hiki ni 20. TANESCO anakuja anakagua anakuta nguzo 40 au nguzo 30. Ramani inasema tuna nguzo ngapi? 20. Hizi 20 zimetokea wapi? Ndio utakuja sasa utakuta bwana huyu hapa tulimuongezea sijui ni TANESCO anasema haya ngoa hii haiko kwenye nini? Kwenye ramani. Na wewe umeshampa pesa yako. Amefanya nini? Amekuibia. Kwa hiyo usitoe pesa sehemu nyingine yoyote. Sehemu unazotakiwa kutoa pesa ni hizo kwa fundi wiring na kwenye control number, ambapo kwenye control number gharama yetu ya kuunganishwa huduma ya umeme katika vijiji vyetu hivi ni shilingi 20,000 na ngapi? Na saba tu. Sasa kwa 27,000 jamani, kuna mtu atabakia hana umeme?
Itakuwa ni aibu. Serikali imetumia gharama kubwa sana kuhakikisha huu umeme unatufikia huku vijijini. Nguzo zilizokuja, transformer, magari yanayokuja kufanya hizi kazi huku, wale mafundi tunaowaona wanashughulika huku. Hiyo yote ni gharama ya nani? Ya serikali inatoa ili kukufikishia wewe mwananchi huku huduma ya nini? Ya umeme. Mheshimiwa Rais anapambana kule kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya nini jamani? Ya umeme. Sasa 27,000 kweli umeme umesimama, nguzo iko hapa na nyumba iko hapa, kuona mtu hajavuta umeme inakuwa ni jambo ambalo sio zuri. Pata picha, wewe ndio serikali, si ndio eh? Umetumia mabilioni ya pesa unampelekea mtu huduma ya nini? Ya umeme. Alafu unamfikishia pale 27,000 tu na havuti. Ungekuwa wewe ndio serikali unajisikiaje? Haileti picha nzuri, si ndio jamani? Kwa nawasihi wale wote tuliofikiwa na miundombinu ya umeme tuchangamke kuvuta huduma ya umeme jamani. Umeme ni maendeleo na kijiji chetu kitaendelea zaidi endapo tutachangamka kuutumia umeme na tukaona kwamba ni fursa mojawapo ya kuendelea kufanya shughuli za maendeleo, tukautumia umeme kufanya shughuli mbalimbali za nini? Za maendeleo. 27,000 ukisema unauza ngoko, ni ngoko jinga eh? Ni ngoko jinga jamani, au nimekosea? Jibili yangu jibili au 1.5. Ukipata wale kuku wako wazuri 15 15 unapata ngapi? 30, si ndio? 27 unalipia zako umeme ile 3,000 change. Siku tunakuja kukuwashia umeme jioni unapika kapilau kwa kusherehekea umeme umewaka. Maisha ndo haya haya jamani. Lakini pia tuchangamke kuutumia huu umeme kufanya shughuli za maendeleo kama nilivyosema awali. Kwenye kijiji chetu hapa tuna mashine? Hatuna. Unaona kijiji kimechangamka kabisa hivi. Tuchangamke, umeme umefika. Gharama ya kuvuta umeme wa njia tatu kwenye mashine au kwenye viwanda vidogo tunasema mjini kule wanalipia shilingi 900,000 na kuendelea huko, lakini sisi tunalipa 18% tu ya ile gharama wanayolipia wenzetu mjini, ambayo ni shilingi 139,200 tu. Sasa kwa gharama hii kuna mtu atabakia hajavuta huduma ya umeme jamani? Mashine tuzifungue hapa kijijini kwetu, vitongoji vya jirani pale, sisi tukiweka mashine hapa ya kukoboa mpunga, sijui ya kusaga unga, vitongoji vya jirani ambao havijafikiwa na huduma ya umeme watakuja kukoboa kwetu, si ndio eh? Na watakuja kusaga kwenye kijiji chetu. Kijiji chetu hakijapata maendeleo jamani, kimepata. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchangamke, umeme ni maendeleo, tusiishie tu kuwasha taa. Wamama wenzangu, unafungua kamgahawa kako pale safi, unaweka kabrela kako kale ka mashine kakusaga juisi. Mungu ametubariki, naona tuna miembe mingi ya kutosha. Msimu wa maembe inawezekana maembe yakiiva hapa mpaka yanaanguka chini yanaoza, si ndio? Lakini sasa umeme umefika, tusiangalie maembe yanaanguka chini yanaoza. Chuma maembe yako, weka ka mashine kakusaga juisi kwenye kamgahawa kako, si ndio? Unasaga juisi hata ya lita 5, ile dumu la lita 5 tu kwa siku, unaweka kwenye friji yako safi, si ndio? Ukiuza kwa glasi kale kadogo tu 500 500 kwa siku, ukiuza glasi 10 una shilingi ngapi wa mama wenzangu? Si 5,000 eh? Kwa wiki utakuwa na shilingi ngapi? 35. Si 5,000 mara 7, siku 7 za wiki una shilingi ngapi? 35. Haujarudisha pesa ya umeme uliotumia, hujapata chenchi. Haya, kwa mwezi utakuwa na shilingi ngapi? Watoto hawajaenda shule, hatujapata madaftari hapo, kina mama wenzangu. Naomba tuchangamke kuvuta huduma ya umeme. Vijana, saluni, tufungue saluni. Usinyoe nywele kwa kutumia viwembe sasa hivi na vile vitana, mambo ya kizamani. Umeme umefika, tufungue saluni za kisasa. Weka pale mashine yako ya kunyolea. Ukitumia, ukisema ukaweka gharama tu ya kawaida kwamba mimi bwana kunyoa kichwa kimoja shilingi 1,000, si ndio? Ukinyoa vichwa 10 kwa siku, au tuseme tu vichwa 5, 5,000 ile ile kama mama wenzangu, si ndio? Kwa wiki una ngapi? Kwa mwezi, kwa mwaka, maisha hayajaenda jamani, yameenda. Na hivyo tumechukulia idadi ndogo ya idadi ya vichwa 5. Kwa mfano sasa shule si zimefungwa eh? Watoto wanafunguliwa, lazima warudi shuleni wakiwa wasafi, au tunarudishaga watoto shuleni wachafu? Vichwa viwe visafi, si ndio? Na vitongoji vya jirani wakisikia sehemu fulani kuna kasaluni kazuri, gharama nafuu kabisa shilingi 1,000, utakuwa una jam pale kwa siku, unaweza kujikuta unanyoa vichwa hata 15, si ndio? Ndani ya mwezi umekusanya shilingi ngapi? Tuchangamke kufanya maendeleo. Nini zile cherehani sasa hivi tunatumia hivi, si ndio? Unashona uniform moja kuanzia asubuhi mpaka ukitoka hapo mpaka unachechemea.
Mguu unauma, cherehani ya kusukuma. Tuchangamke, umeme umefika, tununue cherehani za kisasa, cherehani zinazotumia umeme. Sawa jamani, eh? Cherehani za umeme unakanyaga tu hivi. Ndani ya dakika 20, 35 kama ulikuwa umeshakata kila kitu chako, unakamilisha, nguo imeisha, umemaliza. Kwa siku unaweza kujikuta kama umechukua labda tenda ya kushonea wanafunzi, unashona kwa siku uniform mpaka 10 hata 20. Kwa kutumia nini jamani? Umeme. Haya yote nayazungumza, natamani wakati mwingine nikija mheshimiwa diwani nikute nyumba zote ambazo ziko karibu na nguzo zina umeme, nikute pale senta pamechangamka. Kuna wamama wenzangu pale wameweka zile mama ntilie, wanauza juisi safi, tusoda twa baridi, eh? Tusaluni twa kike sasa hivi tukiosha nywele tunasubiria upepo wa Mwenyezi Mungu ukaushe nywele, si ndio? Lakini umeme umefika, weka kasaluni, weka pale ka dryer, kausha. Kina mama unaosha nywele zako vizuri, unakausha kwa kutumia nini zile dryer zetu, nywele unakuwa msafi, hata ukitoka nje wanasema kijiji cha mheshimiwa pale mambo ni tuchangamke, tuvute umeme. Yaani haya yote nayaongea kuwaonyesha umuhimu wa umeme na jinsi gani mnaweza mkafanya vitu mbalimbali vikawanyanyua kutokea hapa tulipo kwa kutumia huduma ya nini? Ya umeme. Nafikiri nimeeleweka vizuri jamani. Nimeeleweka vizuri? Haya, naomba niende kwenye kipengele cha mwisho sasa. Ya umeme na usalama. Tutumie umeme vizuri. Umeme ni mzuri sana, lakini endapo utautumia vizuri. Ukiutumia umeme vibaya, unaweza kwa kupoteza ndani ya sekunde 5 au hata sekunde hiyo. Yaani mtu amefumba hivi jicho akifumbua haupo. Kwa hiyo watoto wetu tuwalinde, wasichezee vifaa vya umeme kule nyumbani. Hizi nguzo zetu, maeneo tuliyoweka transformer sio eneo sahihi pale wewe unaenda kukaa chini ya transformer labda msimu wa mvua au umechoka tu unaenda kuegemea pale nguzo ya transformer, unamsubiri mtoto wa mwanashija pale chini ya transformer. Yaya. Ikitokea shida pale ile transformer italipuka. Ikilipuka kwa bahati mbaya pale imepata hitilafu na wewe uko pale chini, nini kitaendelea ndugu zangu? Itakuwa historia nyingine imebadilika, si ndio jamani, eh? Na tuzingatie swala zima la usalama tunapotumia umeme wetu majumbani, ili huu umeme uendelee kutunufaisha na tuendelee kufurahia. Lakini tusipotumia kwa uangalifu, zikitokea ajali kama hizo, unaweza kujikuta hata umeme unafanya nini? Unauchukia. Lakini kumbe ni wewe tu haujafuata zile taratibu za nini? Za umeme, hautujazingatia swala zima la usalama. Na endapo umekuta labda kuna shida, nguzo imeinama, waya umekatika, tutoe taarifa TANESCO. Usiende pale ukajifanya wewe ndio ufundi, sasa unaanza kushika zile nyaya unataka kuzirudishia kwenye nguzo, itakuchapa na jina lako litabadilika. Tutoe taarifa wapi? TANESCO. Kwa haraka haraka naomba niwatajie namba za huduma kwa wateja. Endapo unakutana na changamoto ya aina yoyote ile inayohusiana na huduma ya umeme, tupigie TANESCO masaa 24 tunapatikana. Tutafika kijijini kwako, mafundi wetu watakufikia, watakuhudumia. Labda unaona nyumbani kwako hakuna umeme, nyumba zingine zina umeme na hauelewi shida ni nini, piga simu TANESCO, si ndio eh? Umenunua umeme, zile unajaribu kuingiza zile namba za kujaza umeme haziingii, piga simu TANESCO, tutakuelekeza. Usiende kuchokonoa pale kwenye mita yetu, tutakuita wewe mwizi. Sawa jamani eh? Haya, namba hii naanza na namba ya mkoani kwetu. Hii ni namba ya mkoa, ukipiga simu masaa 24 inapatikana. 0733, naandika kweli? 0733 105 423. 0733 105 423. Lakini pia tuna namba ya huduma kwa wateja ya makao makuu ambayo hii inatumika nchi nzima. Endapo labda umetupigia hii namba ya mkoa umetukosa, piga hii namba ya makao makuu. Namba hii ni 0748 0748 550 000. Lakini namba hii pia inapatikana kwenye hicho kipeperushi tulichokugawia. Sawa.
Leo tumefika Ibyula. Tumegundua huko vijiji tulikopita matapeli walishaingia, wakapiga hela, wakanyang'anya watu hela, japo hawanyang'anyi kwa nguvu, lakini wewe mwenyewe unajipeleka unampa hela. Lakini kuja kugundua, walipoanza kutoa elimu wakagundua kumbe tulikuwa tunafanyaje? Tunaliwa hela, wameibiwa hela sana.
Sasa leo kijiji cha Ibyula ninakwenda kuwapa namna ya kuwa salama zaidi. Pesa zenu zitumike kwenye mambo ya msingi. Mwenzangu aliyetangulia amesema unatakiwa ulipe shilingi ngapi ya umeme? Isizidi 27, isizidi. Yaani hilo ni tamko sio la kwetu tu, limeanzia serikali kuu. Manake Mama Samia naye anajua kijijini umeme ni shilingi ngapi? 27,000. Kwa maana hiyo basi naweza kuwaambia namna mbalimbali ya kujilinda ili kusudi hawa wahalifu tuwakamate kupitia nyie wenyewe. Mwenzangu kasema aliyepita amesema hivi, surveyor anapokuja kusurvey ni shilingi ngapi? Ni bure. Nashukuru sana mmeweza kuishika hilo. Kusurvey, ana survey bure. Anatoa ripoti, umeme unakuja, unawashiwa. Wanawadanganya wananchi kwamba nguzo tumezirundika pale ili zifike kwako, toa shilingi 10,000. Usikubali. Mwambie wewe una jukumu la kusogeza hiyo nguzo mpaka uisimamishe, na utavuta waya mpaka nitapata umeme. Hakuna gharama yoyote ya kusogeza nguzo. Kingine, ile remote ya mita ikiharibika, ile remote ya mita ikiharibika, naomba uipeleke ofisini TANESCO. Wewe mwenyewe uipeleke ofisini TANESCO. Kama ile mita umeharibu wewe, TANESCO ndo atakwambia umeharibu wewe, inabidi utoe gharama kiasi fulani ununue. Na kama ile mita yenyewe tu kutokana na, kwa sababu ni kitu kinachotumia umeme kinaweza kuharibika muda wote. Kama imeharibika yenyewe kutokana na hitilafu yake, utapewa mita nyingine bure. Mmenipata? Yaani likae kichwani, ndivyo ilivyo. Na ukiambiwa kwamba mita hii inaonekana imekanyagwa nyumbani kwako na mna mtoto, unatakiwa ulipe. Usimpe mtu pesa. Mwambie akupe control number, uende ukalipie kwa wakala yeyote unayemtaka. Ukienda benki kuna mawakala, ukienda kwa wenye M-Pesa, Matigo Pesa kuna mawakala pia. Utakwenda kufanyaje? Kulipia hiyo remote yako. Ukishalipia tu unakwenda tu TANESCO, wanakupa remote nyingine, unapelekea ile receipt, wanakupa remote nyingine, maisha yanaendelea. Mmenyelewa sijui ni Kisukuma sielewi vizuri. Mnanielewa vizuri? Nashukuru sana. Yaani nisikizeni kwa makini kwa sababu huu ni usalama. Mmenipata? Hapa kijiji hiki au kitongoji hiki patakuwepo na kitu kinaitwa transformer. Nani ambaye hajui transformer? Wote mnajua. Ile transformer ni kifaa ambalo limefungwa kwenye nguzo, ni likubwa, lakini linalogawa umeme unaendelea kuwaka kijiji hiki. Kuna watu wana tabia ya kuharibu hizo transformer. Kuna watu wanachukua hizo transformer wanazishusha chini, wanaondoka nazo. Kijiji kinabaki giza. Jamani, serikali inatumia pesa nyingi sana kuvinunua hivyo vifaa, tena ni nje ya nchi. Naombeni hiyo transformer ilindwe kama ifuatavyo yetu. Na ninaenda kuacha namba ya simu yangu kwa ajili ya usalama wenu. Hiyo transformer ni mali ya nani? Hiyo transformer ni mali ya nani? Msiogope. Ya wananchi. Sasa nimejibu shortcut kabisa. Ni ya wananchi. Kwa sababu sisi tumeiweka ndani ya kijiji chenu na umeme inawalisha nyewe wenyewe. Hivyo hiyo transformer ni yenu. Kwa sababu serikali ni nani? Si ndio nyie? Ndio. Kwa hiyo iko chini ya serikali ya kijiji. Itunzeni, na kama itaharibika tutawaletea nyingine, tutaitoa hiyo, tutaweka nyingine. Lakini iharibike kwa hitilafu za umeme, sio iharibiwe na mtu na nyie mpo. Jamani, wazi wazi wazi. Ulinzi wa transformer, ulinzi wa umeme upo mikononi mwa wananchi. Mita yako haitaki kuondolewa. Niwaambie kitu kimoja, wewe una mita nyumbani kwako, amekuja fundi amekwambia mita yako bana ni mbovu, ngoja tuichukue Tutakuletea nyingine. Huo utaratibu si hatuna. Mita, mtu akisema mimi fundi wa TANESCO, nachukua mita, mwambie hivi, kama mita ni mbovu unachukua, basi niweke hapo hapo nyingine. Ndio utaratibu wa nini? Wa TANESCO. Ukitoa mita weka mita, afu ndio uondoke na ile mbovu. Ukiona mtu anachukua mita anakwambia nitaleta mita nyingine, huyo ni mwizi.